Nimefurahi kujumuika nanyi hapa siku ya leo kwa sababu ni moja kati ya siku muhimu sana kwetu, hususan wakazi wa eneo hili.
Naomba namba zao basi.
Kwanza naomba tujipige kifua tukiamini kwamba sisi ndio washindi na sisi ndio wakubwa kwao. Moja kati ya vitu ambavyo vimenisikitisha ni Madunduka kusema kwamba sisi tunawaiga wao. Mimi naweza kukubali tunawaiga. Mnajua tunawaiga nini? Kwanza wameweka historia na rekodi kuwa klabu ya kwanza Afrika kwenda kuwasha moto kwenye uwanja wa watu. Kama kuna klabu imewahi kufanya hilo tukio duniani ni Madunduka peke yao. Hiyo ndo rekodi pekee ambayo hatujawahi, labda tuige. Hiyo ndo rekodi pekee, na labda tutaiga ikiwa tutakuwa tuna hela ya kuhakikisha kwamba endapo uwanja wa watu ukiungua tutalipa. Lakini rekodi nyingine ambayo tutaiga kutoka kwao ni klabu ya kwanza duniani kumchukua mchezaji ambaye si mchezaji wao na kwenda kupiga kampeni kwenye mkutano wao wa uchaguzi. Kama kuna klabu imewahi kufanya hivyo duniani ni manini? Ni manini? Kwa hiyo hizo ndo rekodi ambazo pengine tunaweza tukajaribu kukopi kutoka kwao. Lakini mwisho kabisa, tukio kama hili walikuwa wanadai kwamba ni tukio lao. Nikawakumbusha hata jana pale Temeke niligusia hili kwamba mtakumbuka 2019 tulikuwa na funga kazi kusanya Madunduka. Wakati huo sijui kama walikuwa wana hii plan.
Hakuna hiyo.
Wao na wenyewe wakafanya nini? Lakini wakaonesha ubunifu mkubwa ambao sisi hatukuwahi kufanya. Huo ubunifu tuseme astaghfirullah kwanza. Nina uhakika Madunduka hawajawahi kuwa na biashara ya kuuza sumu. Kile kispika walitoa wapi? Huo ndio ubunifu pekee ambao tunaweza kuiga kwa Madunduka, kwa kuiba vispika vya watu na kuonesha ubunifu kwenye roadshow zao kama ambavyo tumefanya. Kwa hiyo hizo ndio rekodi kubwa ambazo Madunduka wanafanya nini? Hizo ndio pekee labda tunaweza tukaiga. Ndugu zangu wananchi, tunajua kwamba klabu ya Yanga ndiyo klabu namba 1 Tanzania. Na mama alishindwa tu kusema klabu ya Yanga naweka milioni 5 5, kwa hiyo akabidi awajumuishe na Madunduka nao wasijisikie vibaya. Lakini mama kimsingi alichokuwa anahitaji ni furaha kutoka kwa wananchi. Rangi ya kijani ndio inatawala nchi. Mwenye nchi ni nani kama sio mwananchi? Mimi inabidi wafunge mdomo wao kutumia neno wao ndio wenye nchi. Mwenye nchi ni wananchi. Au nakosea jamani? Tukisema wameiga.
Na kila siku wanawalipa.
Kwa hiyo wananchi tunawaombeni sana. Furaha ambayo tunaionyesha leo twende nayo pale kwa Mkapa. Mama ametuita. Mama angeweza kusema tu kwamba anawatakia kila laheri, lakini mama ameweka shilingi milioni 5. Na sisi tunaweza tukaweka ile 3,000 ya soda. Na tumetangaza hapa, kaka anayekata tiketi yuko hapa. Shilingi 3,000 na maana kumuona Aziz Ki. Hebu tusikitike jamani.
Haifanani, haifanani.
Unajua ni moja kati ya maamuzi ya kipekee sana ambayo viongozi wa klabu ya Yanga wameyafanya. Unachukua 3,000 unakwenda kumuona Aziz Ki, Mayele, Sure Boy. Hebu tuinamishe kichwa. Mpaka kuna wakati naogopa.
Astaghfirullah.
Lakini ni kwa sababu klabu ya Yanga inatambua mchango wa kila mwananchi.
Tunajua yupo mwananchi ambaye ana 3,000, kuna ambaye anakosa 10,000, si ndio jamani? Kwa hiyo tunabidi tuwafikirie wote kwa pamoja, kwa sababu furaha hii yetu sote inabidi tuangalie kwa upande mmoja. Kwa hiyo nawaombeni sana kupitia magrupu yenu ya WhatsApp, mnaweza kuambiana, kutumiana ujumbe kwamba siku ya Jumapili ni siku ya kwenda kumfurahisha mama. Siku ya Jumapili ni siku ya kwenda kufurahi wananchi wote wa Tanzania, kwa sababu ndio siku pekee. Kwa hiyo niwasisitize sana mkate tiketi mapema, na nimefurahi sana kuona wananchi wameanza kukata tiketi mapema, kwa sababu wanatambua mchango na umuhimu wa kukata tiketi mapema. Chukua shilingi 3,000 yako, 10,000 yako, 15,000 yako. Wale wa Royal vile vile mnakaribishwa. Kwa hiyo nawaombeni sana. Lakini lingine la mwisho, hapa tuko na mkurugenzi wetu wa matawi, wanachama na mashabiki. Hebu simama Bwana Haji. Kuna kitu nataka Haji ukionyeshe. Sijui kama utakuwa nacho. Bwana Haji ana vijana wake watatu wadogo na wenyewe ni wananchi.
Kweli we.
Klabu ya Yanga imeona kuna umuhimu mkubwa wa watoto pia kuwa sehemu ya wananchi. Unajua klabu ya Yanga tunataka tuanze kupata mashabiki. Hatutaki mashabiki wa ukubwani peke yake. Wako ambao watahama watakaokuja, lakini kuna wale ambao inabidi tuwarithishe. Zawadi kubwa unaweza kumpa mwanao ni elimu na kuishabikia Yanga. Elimu na nini? Yaani kama mtoto wako sio Yanga umemdhulumu mtoto wako.
Kweli huwezi ukawa na mtoto wako ukamtumikia bwana.
Hivi unajisikiaje mtoto wako ni dunduka? Hebu sikitika jamani. Kwa hiyo klabu ya Yanga imeona kuna umuhimu wa kuwa na kadi za wanachama za watoto au kadi za mashabiki. Na hizo kadi zitakuwa na picha ya mtoto wako. Fikiria leo baba yako angekuwa amekukatia tiketi, amini kadi ya wanachama, unafika miaka 30 unaiona, utajisikiaje? Umeona bana? Imeshakuja kadi?
Gari iko hapa, yeye ameenda kule. Kafananisha gari.
Bwana Alwatan kule, hebu tunaomba urudi kidogo.
Gari ni huko.
Gari ipo huku shekhe.
Kafananisha.
Pole sana. Madunduka walikuwa wanateseka hivyo hivyo ndugu yangu. Wanakwenda Kongo hamsa. Wakaenda Warabuni hamsa. Wakaenda tena Kongo wakala 4. Tutawalipia kisasi siku ya Jumapili.
Wewe polila, polila we. Polila. Polila we. Mazembe hawatoki, Mazembe we. Mazembe, Mazembe we. Mazembe. Mazembe we. Mazembe, asante sana. Tuendelee kiongozi, niko pembeni huku.
Kwa hiyo kuna hizo kadi za watoto, na hiyo kadi ya watoto ni bure kabisa. Hebu tumpigie makofi rais wa klabu yake. Hivi wanaweza kweli kuthubutu kutengeneza kadi za washabiki za watoto? Wanaanzia wapi? Hela kukomboa basi gereji tumewashinda. Kwa hiyo bana, hiyo kadi itabidi pekee uilipie kadi kama kadi, lakini mtoto hatolipa ada, ambapo itakuwa ni shilingi 5,000 pekee. Hiyo kadi ili uweze kuipata inabidi uje wewe mzazi na mtoto wako huyo ambaye kabla hajaharibikiwa kuwa dunduka, kwa sababu unajua Watanzania wote walikuwa wananchi, lakini kuna ambao walikengeuka wakapotea, nao pia tusikitike kwa wale waliopotea njia. Kwa hiyo tunaomba kabla watoto wetu hawajaharibikiwa kuwa madunduka, tuwape kadi za wanachama. Lakini pia nitasikitika sana kama wewe utajiita mwananchi na huna kadi ya wanachama. Tuwasikitikie na wenyewe. Lakini hawa tumewasamehe kwa sababu tunajua kwamba kulikuwa na changamoto za upatikanaji kadi hapo mwanzoni, lakini hivi sasa zinapatikana. Unapata kadi yako papo hapo, na kadi hiyo unaweza kutumia kukata ticket. Itakusaidia kuchagua rais wa klabu, itakusaidia kuchagua viongozi kwenye matawi, na itakusaidia kwenye matumizi mengine ya kibiashara kama vile kupita pale kuvuka pale Kigamboni na kutumia kwenye mwendo kasi. Kwa hiyo ni shilingi 29,000 pekee unaweza kupata kadi hiyo ya wanachama.
Kwa naomba kwa wale wote ambao hawajafanya hivyo wafanye hivyo. Lakini kingine cha kusikitika, nitasikitika kwenye simu yako huna application ya Yanga. Najua wengi hamna. Wangapi ambao wanao kadi ya app ya Yanga?
Mimi wa kwanza, mimi huku pembeni wa kwanza kabisa mpya nayo app ya Yanga.
Hebu mwangalia pembeni yako muulize, shekhe, wewe dunduka nini wewe?
We dunduka nini wewe? Wewe Polila! Polila we! Polila! Mazembe we! Mazembe! Mazembe we, tuendelee kiongozi, tuendelee.
Kwa hiyo bwana, nawaombeni sana kwa wale ambao hamjadownload application ya Yanga, unaweza kwenda kwenye App Store kwa wale wanaotumia iPhone. Wako ambao wanatumia iPhone 14 kama ya msemaji hapa. Wako ambao wanatumia iPhone ndogo kama ya mdogo wangu Alwatan. Lakini vile vile kuna ambao pengine wanatumia simu nyingine, unaweza kwenda Play Store kwa ajili ya kudownload application hiyo. Taarifa yoyote ya Yanga ambayo haipo kwenye application ya Yanga, puuza, ni uongo. Naombeni wote turudie, puuza, puuza ni uongo. Kwa yoyote yule ambaye ana taarifa yoyote ya Yanga ambayo haipo kwenye Yanga, huyo ni puuza. Ni wa kufanya nini? Ni wa kupuuza. Taarifa zote za Yanga zinapatikana kwenye applications ya Yanga. Sijui Feisal kafanya nini, sijui Mayele kafanya nini, zote zipo kwenye application ya nini? Ya Yanga. Wengine wote basi ni zile kadi zimefika. Jamani, kadi yenyewe ndio hii. Kama kuna dunduka mwenye hii kadi, naacha kufanya kazi yake. Ya mtoto. Iangalie vizuri. Ikoje hiyo? Yenyewe sio? Kijana wako inabidi umtafutie.
Tunataka bao bao bao. Tunataka bao, Mayele anapiga bao. Tunataka bao. Wewe tunataka bao bao bao. Tunataka bao, wewe tunataka bao, vijana mnapenda bao. Haya, tuendelee kiongozi.
Kwa hiyo bana, nawaombeni sana muwasaidie watoto wenu kukata kadi za wanachama. Waache wajifunze. Unajua sisi, ngoja niwaambie kitu wananchi. Ngoja niwaambie kitu wananchi. Sisi ni wakarimu sana.
Sana.
Sisi hatunyanyasi wageni zetu.
Sema
baba, sema. Umeelewa?
Sana tu.
Kila mgeni aliyekuja kucheza na dunduka, semeni ukweli. Walalamika au kulalamika? Kwa nini walalamike? Kwa sisi madunduka wabaki hapa ili tuwafundishe ukarimu. Wow! Kwa sababu wanachokikosa madunduka ni ukarimu. Kwa hiyo bwana, niwashukuru sana na nimkaribishe Bwana Haji Mfikirwa kama unaweza kuwasalimia wananchi.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Endesha gari haraka.
Oh, in! Wow.